Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Mtazamaji popote unapotizama, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii, na kipindi hewani kwa sasa ni uchambuzi wa Biblia. Nakukaribisha kwa njia ya kipekee uungane pamoja nasi unapoingia katika maandiko matakatifu kujifunza mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu atatufunulia siku ya leo. Na kabla hatujasema mengi wala hata kuitaja mada yetu ya siku ya leo, nataka nimpatie fursa mmoja wa walimu wetu, mwalimu wetu Stanley Wainaina ili atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Asante mfalme wa falme kwa vile umetuongoza tangia asubuhi mpaka masaa. Tunapoingia kwenye neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze ili tuweze kuelewa ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Danieli. Na nimeomba hayo kupitia kwa Yesu mwana, nikiomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Asante sana mwalimu. Jinsi ilivyo kawaida, wakubwa mjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni uchambuzi wa Biblia jinsi tulivyokuambia pale mbeleni, na siku ya leo walimu, bado tunajifunza kuhusiana na Danieli na mambo ambayo Mungu alifunua kupitia mtumishi wake Danieli. Tuko katika tu mwanzo mwanzo. Kama ulikuwa juma lililopita uliona tulikuwa tunaanza. Kwa hivyo leo tunaangalia safari ya kutoka Yerusalemu mpaka Babeli. Na nisionekane mchoyo, siko peke yangu hapa, niko na walimu ambao tutaandamana nao siku ya leo tuweze kujifunza. Je, safari hii ya kutoka Yerusalemu mpaka Babeli ilikuwa aina gani na kulikuwa na changamoto gani na mafunzo gani ambao Mkristo kama mimi na wewe tunaweza jifunza siku hii ya leo. Kwa hivyo nianze na mwalimu wetu ambaye si limbukeni katika kipindi hiki kwa sababu amekuja vipindi vya nyuma na tunashukuru leo Maulana kampa fursa ya kuungana pamoja nasi. Si mwingine ila ni mwalimu wetu Lawrence Odondi, anatoka maeneo ya Dandora kule Terminus. Mwalimu Odondi, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, karibu sana katika uchambuzi wa Biblia.
Asante. Mwaka 2020.
Sana.
Asante. Kando yake ambaye ni limbukeni huyu, siku yake ya kwanza kabisa kutimba katika kipindi hiki, na ndiyo ametuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi, si mwingine ila ni ndugu yetu huyu mwinjilisti pia, Stanley Wainaina ambaye anatokea katika maeneo yale ya Githurai. Ukipanda zile matatu za 44 utampata pale akienda nyumbani. Mwalimu Stanley, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji.
Asante. Nami ambaye ni mwelekezi wako siku ya leo naitwa Tabnacha Udur. Karibu mtazamaji, tuandamane mpaka tamati ya kipindi chetu hiki cha leo. Vile nimekueleza pale kimbele, tunajifunza kuhusiana na somo la mtumishi wa Mungu Danieli ambaye alikuwa nabii huyu na aliweza kufanya kupitia kwake Mungu alifunua mambo makubwa ambayo mpaka leo yanazidi kutueleza na tuna ufahamu mzuri wa Mungu kwa undani zaidi kupitia katika jicho la unabii. Walimu, nataka nije kwenu. Leo tunajifunza kuhusiana na kuna safari hapa kutoka Yerusalemu mpaka Babeli, kwamba wana wa Israeli wanashikwa mateka, wanapelekwa katika mji wa Babeli, wanatoka kwao Yerusalemu wanaenda matekani.
Kweli.
Fungu kuu ambalo linatupa mwongozo siku ya leo ni ruhusu nilisome. Katika kitabu cha Danieli 1:17 inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Nianze na wewe mwalimu Odondi. Hapo tu katika utangulizi kuna safari hapa kutoka Yerusalemu mpaka Babeli. Kisha tunaambua kuna vijana wengine wanne ambaye Mwenyezi Mungu amewapa ufahamu. Pengine tu hapo katika mwanzi kutuanzia tu ili kutufungulia somo hili.
Nashukuru sana. Hili ni safari ya kutoka Yerusalemu hata kuelekea Babeli.
Ndio.
Wale ambao wamesoma Danieli 1 haitakuwa ni kitu kipya kwao, kwa sababu wanajua kwamba kutoka Yerusalemu kwenda Babeli kuna tofauti mbili.
Kweli. Ndio.
Yerusalemu ni mji ambao ulikuwa umeitwa kwa jina la Mungu, na Babeli ni mji ambao ukianzia mwanzo ni mji ambao unaonyesha machafuko na mambo kama hayo.
Kweli. Ndio.
Sasa mtazamaji anapoangalia utashangaa mbona safari itoke Yerusalemu kuelekea nini?
Katika matumaini, katika haki, katika ukweli, inaenda katika upotovu, mbona?
Yeah. Sasa hilo ndio swali ambalo ni muhimu.
Mwalimu. Asante. Pengine tu hilo swali ametupa changamoto pale. Pengine ukisikia kwamba unatoka kwa Mungu, unatoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, Unaenda mahali ambapo Mwenyezi Mungu inakaa ni kama tunafahamu kwamba Mungu yuko kila mahali, lakini kuna ni kama unaenda, ni kama unatoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Pengine ni jambo gani hilo ambalo pengine ni furaha ama ni jambo ambalo linaleta huzuni?
Ni jambo la huzuni sana. Ukiangalia kama mahali umetoka, mahali una huo uhuru wa kuabudu, na sasa umenyimwa uhuru wa kuabudu.
Ndio. Kweli.
Sasa unaona kama Mungu amekuachilia, lakini kulingana na maandiko inasema Mungu aweza akakuachilia.
Aha. Kweli.
Kwa hivyo tukimtegemea Mungu hakuna jambo litakuwa baya kwetu.
Aha.
Kweli.
Asante. Umesema, nataka tu nibaki na wewe bado Mwalimu Wainaina kabla nirudi kwa Odondi. Ukasema kwamba umetoka katika uwepo Mwenyezi Mungu, ukachukua mfano mzuri kwamba pengine unatoka katika sehemu ambayo ulikuwa na uhuru wa kuabudu, kama hapa Kenya sasa tunashukuru tunao, alafu unaenda katika nchi ambayo pengine unakandamizwa, huwezi pata hiyo fursa ya kuabudu. Je, nataka tu utupeleke sasa katika hii safari ya hao Waisraeli wanapotoka Yerusalemu wanaenda Babeli. Kwa sababu umesema wanatoka katika uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaingia sasa katika ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ni kana kwamba tunajiuliza swali pale sasa. Kwani huu ukuu wa Mwenyezi Mungu unaweza angaishwa na mfalme ama mtu mwenye nguvu zaidi ambaye kwa macho yetu tunadhani ana nguvu kwa sababu ana zana na pengine ana senti?
Ukiangalia tunaona kama mfalme wa Kibabeli anaonekana kana ako na nguvu kuliko Mungu, kwa sababu anaenda Yerusalemu, anaenda anachukua vyombo vya Mungu hekaluni, anavitoa, anazipeleka katika miungu yake.
Kweli?
Lakini tunaambiwa hakuna uwezekano wowote isipo Mungu aruhusu, kwa sababu Mungu alikuwa ameambia wana Israeli, mtakapo niasi nitaruhusu mataifa wengine wakuja.
Ndio.
Mwalimu, ningetaka utusomee katika Kumbukumbu la Torati aya 9 aya yake ya 4 na ya 5.
Kumbukumbu la Torati 9:4 inasema, usiseme moyoni mwako, usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni haki yangu iliyonitia Bwana niimiliki nchi hii. Kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara neno hilo Bwana aliyowapa baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Kwa hivyo tunaona wakati wanakuja kutekwa mateka, Mungu alikuwa amewaahidi ama alikuwa amesema kupitia kwa manabii, ile mtakapo niasi mimi nitaruhusu.
Ndio.
Kwa hivyo ndivyo unaona mfalme wa Kibabeli huyu Nebukadnezar anaenda anachukua mpaka wafalme, anachukua vijana, anachukua vyombo vya Mungu, anapeleka katika nini?
Aha. Ndio.
Katika nyumba zake.
Katika
Sasa tunaona kama Mungu ni kushindwa, ameshindwa na nini? Na ule mfalme tunaona kama mfalme ako na nguvu sana, lakini Mungu hapana, hawezi akashindwa na mtu yoyote.
aha. Ndio.
Mungu ako na nguvu zaidi ya kuliko wafalme. Ni vile wale Waisraeli walimwasi Mungu, Mungu akawaachilia. Na alikuwa amesema kupitia kwa manabii, mkiniasi nitaachilia maadui wakuja wamchukue.
Asante. Kuna kauzuni hapo tunapoanza hicho kitabu cha Danieli 1.
Ni kweli. Ah.
Kwa sababu pengine nisome tu hivyo vifungu vya kwanza. Ametueleza sababu, kwa sababu wengi watajiuliza kwani Mungu alikuwa ni kama ameshindwa nguvu, lakini ni kwa sababu ya maasi.
Mm. Mm.
Nadhani pengine hapo kwa maasi turegeshe tu nyuma historia. Ni maasi gani haya ambayo Mwalimu Wainaina anaongelea?
Mm. Nashukuru sana. Unaposoma Biblia unapata Yerusalemu ni nchi ambayo ilikuwa imeitwa na jina la Mungu, na inamaanisha kama walikuwa watu wa Mungu, kuna ahadi ambayo Mungu alikuwa amefanya nini, amewapatia.
Kweli ametoa.
Kwa hivyo unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anawaahidi wakitenda mema kuna mibaraka ambayo itawafuata, na zaidi ya yote hao watakuwa ni viongozi wala sio nini.
Kuna mibaraka itaandamana nayo.
Lakini wakitenda mabaya, anaanza kwa mstari wa 15, kuna laana ambazo zitawafanya nini?
Kweli zitawafuata.
Zitawafuata. Inamaanisha kwamba Mungu anafanya kila kitu kulingana na neno lake, na anasema anawaadhibu tu wale ambao anawafanya nini? Anawapenda. Kwa hivyo Mungu kuruhusu Mfalme wa Babeli kuja kuichukua mateka Yerusalemu ilikuwa inamaanisha kwamba walikuwa wameenenda kinyume cha nani?
Anawapenda. Cha Mungu.
Kwa mfano anaongea kuhusu Manase. Manase anamwacha Mungu, alafu unamuona Zedekia pia anamwacha nani?
Ndiyo. Anamwacha Mungu.
Anamwacha Mungu. Kisha Hezekia pia anafuata mtindo huo huo.
Kweli.
Ina maana ya kwamba kadri wanavyoendelea wanaendelea kutenda kinyume na maadili ya nani? Kwa hivyo Mungu ingawaje ni Mungu ambaye anasamehe, inafika mahali ambapo anawaadhibu ili kwamba wapate kumfanya nini? Wapate kumfahamu.
Aha. Asante mwalimu Wainaina.
Nikitaka kuongezea, ningeomba tu tusomee katika Wafalme wa Pili 21 aya yake ni ya 14.
Wafalme wa Pili 21:14, Biblia inasema hivi: nami nitawatupa mabaki ya urithi wangu na kuwatia mikononi mwa adui zao, nao watakuwa nyara na mateka kwa adui zao wote.
Inasema Endelea 10 hiyo 15.
15, kwa sababu wametenda yaliyo mabaya machoni pangu na kunikasirisha tangu siku ile walipotoka baba zao katika Misri hata leo hivi. Na Manase akazimwaga damu zisizo na hatia nyingi sana, hata alipokuwa ameijaza Yerusalemu tangu upande huu hata upande huu, zaidi ya kosa lake alilowakosesha Yuda, kutenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Basi mambo yote ya Manase yaliyosalia na yote aliyoyafanya na kosa lake alilolikosa, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda?
Tunaona kitu ya kwanza, huyo Manase kwanza alimwaga damu isiyo hatia.
Ndio. Isiyo hatia.
Nao Waisraeli walienda kinyume na Mungu, wakaacha agano la Mungu. Asante mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba ni shida ambazo walikuwa wamejilimbikizia muda, wakawa waovu, Mungu akawaachilia.
Ni kweli. Alafu pia kuna kitu kinajitokeza.
Ndio.
Unajua Mungu baada ya kumsaidia Hezekia, Hezekia anamsahau.
Ndio, akamuongeza miaka 15.
Anasahau ya kwamba huyu ndiye Mungu ambaye amefanya nini?
Amenipa uwezo huu.
Kisha kuna jamaa ambaye anaitwa Merodaki.
Sasa babake Nebukadneza.
Anakuja, babake Nebukadneza. Anakuja anamwandikia barua, kisha anamtafanya nini? Anamtembelea. Unaposoma hiyo kitabu cha Isaya, Isaya 39.
Ndio.
Unaweza soma tu mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo ni jambo ambalo linamkera Mungu wakati ambapo tunamsahau baada ya kutenda mambo mema, kisha tunawakumbuka wale ambao
Isaya, mambo mema. Tunarudi 39 mstari wa 3, Isaia inasema, ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, ameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo mstari wa 6, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na vivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana.
Ruka hadi mstari wa 6. Asante. Kwa hivyo Biblia ilikuwa imekwisha Isaya alikuwa amekwisha kutabiri mambo haya kwa sababu aliona Hezekia baada ya kusaidika kuliko kumrudia Mungu, sasa ameanza kukaribisha nini? Wale walio adui wa nani? Adui wa Mungu. Sasa Isaya akamwambia maneno ambayo alifanya, sasa Mungu atafanya nini? Atayapitisha mambo haya yafanyike dhidi ya nini? Dhidi ya watu wake, kwa sababu walikosa kumsikia.
Asante. Kwa hivyo tunaona tunaposahau ukuu wa Mungu na kujichukulia kwamba sisi ndio wakuu, Mwenyezi Mungu anatuachilia tujaribu hizo nguvu zetu, kisha zinatulemea, tunajipata tuko Babeli.
Kweli. Kweli.
Ningetaka kuongezea hapo mwalimu kidogo.
Asante, nataka tuende kwa haraka ili tuende upande wa sehemu ya pili. Ndio.
Ningetaka kusema wakati tunasoma kitabu cha Danieli, kwanza tunaona Danieli vile waliweza kushida, lakini tunasahau yule aliwaongoza.
Ndio. Kweli? Aha.
Aliwaongoza waweze kushinda. Kwa hivyo sisi tukiangalia tunaona ushindi ule ulikuwa pale ulikuwa wa kina Danieli, lakini hatuangalii mwenye kuongoza wa kina Danieli alikuwa ni nani?
Ndio. Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Mungu.
Ni kweli.
Hawangeweza kushinda bila Mungu.
Asante, nadhani tunapoendelea tutaona mambo ambayo walikuwa wanayafanya ni ya kushtua, kwa sababu ukiangalia kwa nguvu za kibinadamu Si mambo ambayo unaweza yafanya kwa nguvu zako.
Ni kweli.
Lazima kuwe na mkono ambao si wa mwili, si wa mtu.
Yeah.
Asante, na nataka tuende kwa haraka kwa sababu muda unatupa kisogo. Kuna hapa kwamba kuna jambo linajitokeza hapa kwamba vijana hawa wametoka katika, narudi kwako Mwalimu Wainaina, vijana hawa wametoka katika nchi ya Babeli, vijana wanne. Kulikuwa na nadhani tutapata yale majina yao katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 6 inasema, basi kati yao walipokuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
Zaria.
Lakini sasa imani inaingizwa katika shinikizo. Wazungu wanasema faith under pressure.
Yeah.
Imewafikia hawa vijana. Pengine tueleze mambo mawili matatu kuhusiana na vijana, kwa sababu naona hapo anaitwa Anania, Mishaeli, Azaria, Danieli, lakini tena kuna majina tena wanapawa, kuna mafunzo tena wanapatiwa tofauti. Je, hii inadhihirisha vipi kwamba watu wametoka Yerusalemu wanaingia katika nchi mpya? Je, kuna jinsi imani yao inatingishwa pale?
Asante mwalimu. Sasa ukiangalia hao vijana wakati wanaenda katika Yerusalemu, kwanza mfalme Nebukadnezar alikuwa amesema aende achaguliwe vijana ambao wako na hekima, wazuri wa kuonekana.
Ndio. Aha. Kweli?
Kwa hivyo wanapofika pale Yerusalemu, au pale Babeli, mfalme anataka wabadilishwe majina.
Aha.
Wakati wanabadilishwa majina, wanatolewa ile majina walikuwa wamepewa na Mungu, lakini wanapewa majina mengine ambayo inaonyesha miungu.
Miungu ya ile nchi ya Babeli
Ya, kwa hivyo sababu ya kupewa hiyo majina, wabadilishwe hiyo majina yao ya Yerusalemu wapelekwe kwa hiyo majina ya Kibabeli, ilikuwa inaonyesha mfalme kama ako na nguvu na anashindana na Mungu, kwa sababu majina yanatolewa kwa Mungu, yale yalikuwa amepewa na Mungu yanapelekwa kwa miungu. Kwa hivyo inaonekana kuna ushindani pale wa Mungu na miungu, lakini baadaye tunaona Mungu anakuja na shida.
na miungu. Asante. Kuna kizungu fulani wanasema conformity. Vijana hao wanawekwa katika hiyo hali.
Ukweli.
Pengine tueleze kwa undani sasa hapo Mwalimu Odondi, na uiweke katika hali ya sasa pia kwa mtazamaji ambaye anatuangalia.
Nashukuru. Unajua nashukuru. Unapoangalia Danieli 1, kitu mfalme anajaribu kufanya ni kwamba anajaribu kuwabadilisha wale watu wawe kama Wababeli.
Aha.
Kwa hivyo ile hali ya kukua watu wa Wayahudi kwake hakuona ni kama kitu ambacho kinafaa. Kwa hivyo kwanza wanabadilishwa majina wawe kama Wababeli, alafu wanafundishwa mafundisho ya Kibabeli.
Wawe wa Babelini
Ina maana kwamba unapofundishwa kitu ambacho kinaingia kwa mawazo ni kwamba lazima ubadilishwe, uchukue tabia ya nini?
ya Kibabeli.
Ya Kibabeli. Alafu pia vyakula ambavyo wanakula pia wanalazimisha kukula kama Wababeli. Ina maana ya kwamba kulingana na mfalme anaona kuwa inafaa kwao sana wawe kama Wababeli kuliko wawe kama nini? Wawe kama Wayahudi. Ndio inaturudisha katika historia hata ya jinsi ambavyo Waafrika wamepitia mateso.
Ndio.
Wafaransa wanapoingia Afrika wanatumia kitu inaitwa assimilation.
Magharibi wanatumia assimilation,
Yaani wale wachukue tabia ya nini?
wawe kama Wafaransa.
Wawe kama Wafaransa. Inamaanisha hata nyakati ambazo tunaishi, dunia inataka watu ambao wanaiga tabia ya kinini?
Ya kidunia
Ya kidunia. Kwa hivyo wakiona wewe huwezi fikia katika hali ya kidunia, unaonekana ni kama wewe ni nini?
wanakuita mshamba.
Kweli. Kwa hivyo hiyo kuiga ilikuwa ni tabia ya mfalme.
Aha.
Aliona ni vizuri wale watu waige tabia za nini? Za Kibabeli.
Na Mwalimu Wainaina, ni vyema Mkristo leo aige ama kuna wasiwasi wowote ile tutakuwa tunapata tukiona kwamba watu wa Mungu wameingia katika ulimwengu mpaka wakafanana nao, sasa hata hatuwezi tofautisha, ni sawa ama hiyo ni kuna changamoto pale?
Hapo kuna changamoto kubwa sana wakati wa Kristo wanaiga mfano wa watu wa huko nje. Kitu ya kwanza Mungu anasema chochote mtakachofanya mfanye kwa jina nani?
La Mungu.
Mfanye kwa jina langu. Kwa hivyo wakiiga hiyo tabia ya watu wa nje, kwa hivyo Mungu hatakuwa anatukuzwa. Kwa hivyo kuna changamoto sana, kwa sababu tunaambiwa tabia zetu ziwe mahubiri. Kwa hivyo wakati tunachukua hizo tabia za watu wa nje tunaiga, hatutakuwa tunamhubiri Mungu.
Na Mwalimu Odondi, unajua mwenye anabadilisha hawa vijana, ama lile nitumie lile neno la Kifaransa ulisema assimilation, mwenye ni mfalme.
Kweli.
Pengine hii inaleta uzito gani? Kwa sababu Unajua si mtu tu wa kawaida, ni mfalme. Pengine katika ulimwengu wa sasa ni mashinikizo gani ambayo pengine kama vijana, kama Wakristo wanaweza pitia katika masuala ya pengine kielimu na mambo mengine tofauti tofauti?
Kweli. Nashukuru. Katika hiyo hali ya kuwa mfalme, unajua hapo sasa lazima uwe na hekima.
Ndio.
Yesu anasema anatuma wanafunzi wake lazima, lakini lazima wawe na nini? Na hekima.
Na hekima.
Kwa hivyo hii ndio hekima ambaye tunapoangalia hao vijana wako nayo. Kwanza, huyu ni mfalme, na jinsi ambavyo watakavyofanya kinyume cha mfalme, lazima wawe na nini?
Na hekima.
Watumie hekima ya hali ya juu. Na jambo la pili, unapolinganisha na hali yetu sasa hivi, unaangalia jinsi ambavyo masomo yalivyo, ni mambo mengine hata ukiingia darasani unashangaa, ni mambo ambayo ni ya kweli, sio ya kweli. Kwa mfano, unaambiwa kwamba mwanadamu hajaumbwa bali
Alikuwa kituko tu, alitokea tu.
alitokea tu akawa. Kwa hivyo wewe unalazimika kama mwanafunzi wakati wa mitihani ya kwamba uandike hivyo ndio upate.
Unukuu hivyo hivyo katika ndio upite mtihani.
Kwa hivyo unapata hata mazingira yanasukuma wanafunzi wachukue waige vitu ambavyo kwa nia zao wao wenyewe hawajafanya nini.
Hayaruhusu.
Kwa hivyo kuna uzito fulani kwa kuwa mfalme anajaribu wale vijana waige tabia za Kibabeli.
Sasa hekima gani unampa kijana wa leo ambaye huenda ikawa amefundishwa hiyo evolution theory, amefundishwa kwamba mwanadamu ni hizo sayansi pengine?
Nashukuru sana. Kwa hivyo unajua kuna hekima ambayo ina hekima lazima uwe nao. Kuna mambo ambaye hayahusiani na imani. Kwa mfano, wale vijana walibadilishwa majina, hayangeguza hali yao ya imani.
Ndio.
Kwa hivyo hawakuwa na shida nayo wao kubadilishwa nini majina. Hata wangepigana na mfalme, waulize mfalme, hey, mfalme, mbona umetubadilisha majina au mambo kama hayo. Alafu kuna jambo nyingine, hawakukataa elimu ya kinini ya Kibabeli.
Ya Kibabeli.
Inamaanisha kwamba hata wakiingia pale walikuwa wamekwisha kupokea elimu, hata mambo yale hayangewafanya nini, hayangewabadilisha. Lakini walisimama imara wakati ambapo waliambiwa ya kwamba watakula chakula cha nini, cha kifalme, kwa sababu walijua hii ni mambo ambayo inaguza nini, inaguza imani yetu.
Mwili na imani moja kwa moja. Asante, ameingia katika msimamo dhabiti. Ndio hapo nataka niingie, na ulipokuwa unaeleza nikakumbuka Musa pia.
Kweli.
Yeye pia akaenda akalelewa na mamake, na aliporudi tunanukuliwa katika Waibrania kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akasema kwamba heri niteseke na wenzangu kuliko kufurahia hizi raha za muda kitambo za Wamisri, kwa sababu alikuwa amepata ile elimu na ikambeba hata katika akiwa pale katika kasri ya mfalme.
Yeah. Kuliko kufurahia.
Mwalimu Wainaina, kuna udhabiti fulani ama msimamo. Nataka nisome hii katika Danieli 1 mstari wake wa 7 inasema, mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, Anania akamuita Shedraki, Mishaeli akamuita Meshaki, vile tumeeleza tu. Nataka fungu la 8 inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai iliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Tueleze zaidi pale, kwa sababu wanakuja sasa wamebadilishwa majina. Mwalimu Odondi anasema hawakubishana, wakapelekwa katika elimu ya Kibabeli, hawakubishana.
Kweli. Hawakubisha.
Lakini sasa wanakuja wanaambiwa sasa kuna chakula hapa, kuna vinono. Nataka utupe uthabiti wao na utueleze kwa undani zaidi, pengine unaashiria nini, kwamba je, kuna wakati fulani ambao pia ukifika kama Mkristo unafaa uwe na uthabiti?
Asante mwalimu. Kama vile tumesema, kubadilishwa kwa majina haikuwadhuru wao, lakini wakati inakuja kwenye chakula, hapo ndipo imani yao ilikuwa imejengwa.
Ndio.
Kwa nini? Ukiangalia hizo chakula walikuwa wanapewa kutoka kwa mfalme, ni chakula cha aina yote. Na ukisoma katika Mambo ya Lawi 11 imetuelekeza zile chakula
Ndio. Imepeana idadi.
idadi ya zile chakula tunaweza kukula. Lakini kwa mfalme tunaona walikuwa wanakula kila kitu, wanakunywa kila kitu. Kwa hivyo kulingana, kwa sababu walikuwa wamesoma maneno ya Mungu, wakajua si kila kitu tunafaa kukikula. Cha pili, hiyo chakula ya mfalme kabla ipelekewe mfalme ilikuwa inapelekewa miungu.
Kweli.
Miungu wengine. Wangekula hiyo chakula, wangeonekana kwa kwamba wameungana na mfalme kuabudu nini? Kuabudu hiyo miungu. Kwa hivyo kwanza chakula ilikuwa inatolewa miungu, alafu inaletwa mfalme. Wangekubali kukula akina Danieli, ingeonekana sasa wamekubali mambo ya mfalme, kwanza chakula inatolewa kwa miungu nao wanakula. Kwa hivyo walikuwa wasimame imara. Alafu unajua wana wa Israeli ndio walikuwa wanatazama, ndio walikuwa wanawaangalia.
Ndio.
Kwa hivyo wangeweza kufanya mambo mabaya, Waisraeli wote wangefanya nini? Wangepotea. Kwa hivyo walikuwa wanaangalia hawa vijana wanne, ndiposa ilikuwa wasimame na msimamo mmoja.
Unajua umesema jambo ambalo limenifurahisha kidogo. Hawa vijana hawakuwa vijana wa kawaida tu.
Kweli.
Walikuwa wametoka katika ufalme. Na unajua Israeli wanaenda Babeli kwa sababu ya dhambi za wafalme wao.
Kweli.
Kabisa.
Na hapa kuna wafalme wanne ambao lazima wasimame imara, wawe viongozi wa wale mateka wengine, waseme wafalme wetu wanne wamesimama, kwa nini sisi tu tusisimame pamoja?
Tushindwe.
Endelea Mwalimu Odondi.
Nashukuru Paulo anatupa onyo, anatupatia onyo.
Ndio.
Warumi ni 12 mstari wake ni wa 2.
Inukuu tu kwa sababu ya muda.
Inasema ya kwamba Warumi 12 10 mstari wake ni wa 2.
Ulisema kitabu gani? Warumi 12 mstari wa 2. Mtazamaji, ukiwa na Biblia yako unaweza durusu nayo pia. Endelea Mwalimu Odondi.
Kwa hivyo unajua Mungu anaponena kuna mambo ambayo ameyanukuu katika maandiko ili kwamba yatupatie kielelezo ya kwamba dunia hii inaweza fika mahali ya kwamba inakufanya nini? Inakuvutia. Lakini mengine anatukumbusha kwamba tusifanye nini? Tusiingie katika mambo ya dunia, bali tuyafanye nini? Tuyakatae. Tuyakatae. Kwa hivyo Paulo anasisitiza mambo haya kwa sababu alijua kwamba kuna mambo katika uso wa hii dunia ambayo yanaweza tubadilisha, yabadilishe nia yetu na tuingie katika mambo ya nini?
Ndio.
Mambo ya giza. Lakini anasema mambo kama hayo lazima tuwafanye nini? Tuyakatae. Na ndio nasisitiza kama wale vijana watatu, Anania, Azaria na Mishaeli pamoja na Danieli, ilibidi wasimame imara ili kweli.
Azaria na Mishaeli na Danieli. Wakaazimia mioyoni mwao.
Kwa hivyo ilibidi wasimame imara.
Kwa hivyo kulikuwa na msimamo dhabiti pale na ulianza moyoni.
Kweli.
Na swala pia Mwalimu Wainaina umesema ilikuwa swala zima la chakula.
Kweli.
Na kuna wakati fulani tukihubiri na Mwalimu Sitati, napenda vile ananukuu kwamba mwanadamu wa kwanza katika shamba la Edeni alianguka kwa sababu ya chakula.
Kweli.
Kabisa.
Tunda. Isaka anauza urithi wake kwa sababu ya chakula.
Kweli.
Yesu jaribio lake la kwanza, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mkate huu, mawe haya yawe mkate, na akashinda.
Nilikuwa ni chakula.
Kwa hivyo hapo kwa chakula mimi napaangalia sana.
Kweli.
Kwa hivyo lazima tuwe makini, huenda tukakosa mbingu kwa sababu ya bakuli la dengu tu.
Na. Chakula. Kweli.
Asante. Kwa hivyo vijana wanasimama imara na wanashinda jaribu lile.
Asante. Kweli.
Walimu, nataka tuchukue mapumziko mafupi kwa sababu muda umeenda sana, lakini mtazamaji nawe si kwamba tumemaliza. Tunachukua tu mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Tunaangalia vijana hao wanne ambao wametoka Yerusalemu, wametoka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu na wameingia katika nchi ya mateka, mahali ambapo Mungu anahisika ni kama hayupo. Lakini licha ya ule kwamba Mungu haonekani kwamba yuko pamoja nao, lakini bado wanasimama imara na ushindi mkubwa unatokea kutoka kwao. Mpaka leo tunasoma visa vya vijana hawa wanne. Kwa hivyo usiende mbali, tukirudi sehemu ya pili tutakuwa tunamalizia malizia tu sehemu kidogo iliyobaki katika mlango wa kwanza wa Danieli, kisha pia tutachukua ujumbe kutoka kwako wa maswali ama nyongeza katika somo la leo. Kwa hivyo usiende mbali mtazamaji, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Wakubwa natumai hamjambo, wadogo mnaendelea kushinda vyema. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Leo tunajifunza kuhusu vijana wanne wa Kiyahudi ambao wanatoka Yerusalemu kwenda Babeli na jinsi walivyoweza kusimama imara. Kwa hivyo sijui tutakapomaliza kama utajiona kama vijana wale wanne katika ulimwengu huu na usimame imara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama bado una wasiwasi. Tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tunajadiliana na Mwalimu Wainaina. Na Mwalimu Wainaina, kuna jambo ambalo Danieli anamwambia ule mkuu wa matoashi. Katika Danieli 1 Mstari wake wa 13, mstari wa 13, 12, tafadhali, samahani, Danieli 1:12, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, akatutendee sisi watumishi wako kadri ya atakavyo. Najua hii wazungu wanasema direct defiling amri ya mfalme. Mfalme ameshaweka chakula. Na unajua ni chakula ambacho kinaliwa na mfalme. Mwalimu, tuambie, kwa sababu pengine ni kama unamwambia mfalme chakula chako ni kichafu wewe. Na ndio mfalme huyo.
Kitu ya kwanza ningetaka tuangalie hapo. Kwanza huyu alikuwa ametumwa na mfalme.
Ndio.
Alikuwa na shida kubwa sana kwa sababu akina Danieli wamekataa chakula ya mfalme.
Aha.
Kwa hivyo wangepelekwa kwa mfalme, mfalme aone hawajabadilika ama wanaendelea kudhoofika. Kitu ya kwanza huyo towashi angeuawa na mfalme.
Kweli.
Kwa sababu yeye ndio alikuwa anapewa kazi.
Ndio anapewa kazi kwa sababu ndiye aliwabadilisha majina na sasa ndiye anapewa hiyo jukumu ya kubadilisha mpaka nini menu yao. Kwa hivyo Danieli akamwambia, hebu tujaribu kwa siku ngapi? Kwa siku 10.
10.
Hebu niambie kama siku 10 ingekuwa ni wewe siku 10 unaweza badilika kwa siku 10. Kwa hivyo Danieli alikuwa ameweka
Nimejaribu, hata mimi nimejaribu kula mtama kwa siku 10. Na nilienda kupima, nadhani utapata pengine umepoteza kilo 2 hivi, hautaongeza, utapoteza kilo 2.
Kweli.
Tunaona Danieli anapeana mtihani wa siku ngapi? Siku 10. Baada ya siku 10 wakienda kufanyiwa test, wanaonekana ni vijana wazuri wakubwa. Kwa hivyo Danieli alikuwa na uhakika na Mungu wake. Baada ya siku 10 Mungu atakuwa ametenda mambo makuu. Kwa nini? Danieli alikuwa amesoma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 yake ya 29 ambayo ambapo Mungu anapeana orodha ya chakula.
Nimewapa.
Kwa hivyo Danieli alikuwa anajua akifuata hiyo menu ya Mungu mambo yote itakuwa imebadilika. Kwa hivyo alikuwa ameweka tumaini kubwa sana kwa Mungu. Baada ya siku 10 mambo yote itakuwa imebadilika.
Asante. Mwalimu Odondi, nataka kwenda kwa haraka kwa sababu naona maswali ya mtazamaji pia ameanza kuingia kwa wingi sana. Fungu la 4 katika Danieli 1, tunaenda mbele tunarudi nyuma.
Kweli.
Fungu la 4, vijana wasio na mawaa, wazuri, wenye uso, wajuzi wa hekima, werevu, kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishe elimu ya Wakaldayo. Ndio mapendekezo ya mfalme. Anataka vijana wasio na mawaa.
Kweli. Kweli.
Tueleze tu hapo kwa ufupi, pengine ni funzo gani tunapata pale?
Nashukuru unapoangalia, unajua mfalme anataka kitu kizuri. Ili afanye kazi yake, jambo la kwanza anataka kitu kizuri. Na itatuelekeza ya kwamba dunia pia hawatafuti tu vitu tu hivi hivi, wanatafuta kitu kizuri.
Hawatafuti vijana ovyo ovyo tu.
Unaona shetani katika shamba la Edeni alimtumia nani? Joka.
Ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba tuwe werevu kama nini?
Kama joka.
Yesu anasema tuwe werevu kama joka. Inamaanisha kwamba alitumia ile kiumbe ambacho hakiko na hekima. Kwa hivyo mfalme, jambo la kwanza anataka mtu ambaye ako na hekima.
Kinatamanisha vizuri. Ndio.
Atampatia, atamsaidia katika kazi yake. Jambo la pili, anataka mtu ambaye hana mawaa, ambaye hatamsumbua mara nyingi au mara hii ako na hitilafu fulani au nyingine, alafu ako na ukamilifu fulani. Kwa hivyo unapoangalia pale unashangaa kama dunia inataka vitu kama hivi. Mungu naye unaposoma kitabu cha Walawi anataka zile vitu ambavyo vilikuwa vinatolewa kafara, pia zilikuwa zinapaswa kuwa vitu safi visivyo na mawaa.
Ndio. Visivyo na mawaa.
Na amejaribu kutuelezea mwandishi, unaposoma mambo ya Walawi 22 kuanzia mstari wa 17 na 25, na pia kuna mambo ya Walawi 21 kuanzia 16 hata 24. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama unaweza pata muda uangalie mafungu haya, inamaanisha hata Mungu apendi kilicho nini? Kilicho na mawaa. Sasa kulingana na jinsi sisi tulivyo, je, inawezekana sisi tukaishi bila kukua na mawaa ama tunaishi katika ukamilifu?
Pasina na mawaa, ndio.
Mwandishi anathibitisha kwamba kuna uwezo.
Ndio.
Kama wale vijana waliweza, Na kuna fungu ambalo linasema kwamba Eliya alikuwa na mtu mwenye hisia kama sisi, lakini alifanya nini?
Alikuwa mtu kama zetu, ndio.
Aliweza kufanya nini? Kuagiza mambo fulani fulani yakafanya nini?
Ndio. Moto ukatoka mbinguni mpaka chini ukachoma kafara.
Yakatimia. Inamaanisha kwamba kama Eliya aliweza, Anania, Azaria na Mishaeli wakaweza, Danieli akaweza, inamaanisha hata sisi.
Nasi pia. Odondi pia anaweza.
Ya, ni kweli.
Wainaina pia anaweza.
Alafu kuna jambo ambayo nilikuwa linanifurahisha wakati tunapoongea kuhusu chakula.
Asante. Ndio.
Unaposoma Timotheo wa pili 1:12, mwandishi anatuambia ila mateso namjua yeye niliye muamini.
Ndio.
Inamaanisha kwamba Danieli kando na kuishi katika afya alikuwa anamjua Mungu, na akasema kwamba ili udhibitishe kwa mkuu wa matoashi ya kwamba inawezekana, kwa sababu yeye hakukuwa mwaminifu, anataka kudhibitisha Mungu wake ni Mungu aina gani, wacha afanye nini? Wacha wapitie katika nini? Wapitie katika mtihani huu. Na hivyo basi akasema lete mtihani. Inamaanisha hata sisi tunapotaka kudhibitisha kwamba mambo ya Mungu ni makuu, lazima pia tujaribu katika hali yetu na tudhibitishe kwa dunia kwamba inawezekana.
Asante sana Mwalimu Odondi kwa changizo zuri hilo. Na pengine Mwalimu Wainaina, tunapokuja kwako sasa. Kuna mwisho sasa katika 17 Danieli 1, basi habari za wale vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme na kuwaingiza mkuu wa matoashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana walio kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Kuna ushindi hapa sasa unatangazwa.
Kabisa.
Pengine tueleze tu kwa ufupi.
Mwalimu, kama vile nilikuwa nimesema, kitu ya kwanza Danieli walikuwa wamemtegemea Mungu na wakajua bila Mungu hawataweza.
Ndio.
Ndiposa unaona wakati wanaenda wanafundishwa ile mafundisho ya Kibabeli, ndio wanakuwa wanaongoza. Lakini mfalme akiona, anaona kama ni juhudi zake, ni kama ni juhudi zake za kuwapeleka shule, ni mimi nimewarisha, nimewalipia school fees na nini na nini.
Aha. Mimi ndio nimewalisha, nimewapa elimu.
Lakini ukiangalia vizuri, wamesoma hiyo elimu yote ya Kibabeli, lakini hawashiki hiyo mambo ya nini ya Kibabeli, wanamtegemea Mungu.
Asante. Walimu, nadhani mpaka hapo sasa tunaona kwamba mwisho vijana wanaonekana wazuri, wenye kupendeza kuliko wengine.
Kweli.
Lakini Mwalimu Odondi, tunapoenda katika maswali ya mtazamaji, nataka uniambie, je, walikuwa wazuri wa kupendeza kwa sababu walikuwa wanakula mtama na maji peke yake, ama kuna kubwa zaidi?
Kweli. Nashukuru. Hilo ndilo swali lililoko kuu. Unajua watu wanaposoma Danieli 1 wanazingatia sana wale vijana, lakini hawajui ya kwamba nyuma kila kitu kinatendeka kupitia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo unapata mambo yote Danieli anajaribu kufanya, anajaribu kumuinua nani?
Muinua Mungu.
Kumuinua Mungu. Inamaanisha hata sisi tunapozingatia sheria za afya. Unajua kuna wengine wanazingatia sheria za afya, lakini wanasahau lile ambalo linasema tumtumainie nani?
Mwenyezi Mungu.
Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Ina maana ya kwamba unaweza kuwa unazingatia afya, lakini pasipo Mungu inamaanisha kwamba hata ile kufanikiwa haitafanya nini?
Ni bure.
Haitafanikiwa. Kwa hivyo pale mwisho kitu ambacho kinainuliwa juu ni utukufu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Asante. Nadhani tutarudia lile fungu la mwisho tunapomaliza. Wakati huu nataka tusome tu maswali ya mtazamaji kwa sababu muda pia haunasi. Kuna ndugu yetu hapa anaitwa Domo Nyango. Domo Nyango, Mungu akubariki, huwa ukosi wala uchelewi, na maswali yako yanakuja kama yamepangwa.
Kweli.
Leo ametutumia maswali 5. Ndugu Domo Nyango kutoka Nakuru, Mungu akubariki, anasema, does God test us by giving us free will? Je, Mungu anatujaribu kwa kutupatia uhuru wa kuchagua? Mwalimu Wainaina, pengine nianze na wewe.
Kitu ya kwanza, Mungu katika Biblia inasema Mungu hawezi akatujaribu na jaribu ambazo hatutaweza kufanya nini?
Hatutaweza kushinda.
Kurishida. Lakini ile majaribu Mungu anatuwekea ni ya kutupa imani, yani imani yetu inakuwa thabiti.
Wakati unapatana na hiyo jaribio, wakati una shida, ujue uko na nguvu. Na katika Danieli tuliona kushida kwa kina Danieli si kwa uwezo wao, ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo majaribu yote tukimtegemea Mungu, hakuna jaribu litatushida.
Asante. Na Mungu hajatupatia uhuru wa kuamua kama njia ya kutujaribu.
Kweli. Kweli.
Ndivyo alivyo Mungu, anataka tumpende
Kwa hiari.
kwa hiari. Jaribu tu kutafakari, Mwalimu Odondi, kama Mungu angekuwa anatuchapa viboko kila siku tupige maombi, ibada ingekuwa mzigo.
Hata ibada ingekuwa ni ngumu.
Ndio Mafarisayo walifanya mpaka ikawa ngumu, watu wakaogopa hata kuja kanisani kwa sababu walidhani kwamba lazima.
Kweli. Kweli.
Lakini Mungu anatupa uhuru wa kuamua kwa sababu yeye mwenyewe ni upendo, na upendo, Mwalimu Odondi, haulazimishwi.
Na.
Mtu akikupenda jamani, amekupenda, hautamchapa viboko akupende.
Kweli. Kweli.
Na kama atakupenda kwa sababu umemchapa viboko, huo si upendo, huo ni uoga.
Kweli.
Mwalimu Odondi, Doma anauliza tena kwamba why did God give Daniel alone and not others the knowledge of understanding and all wisdom? Mbona Danieli peke yake awe? Kwa sababu nadhani amenukuu hiyo 17, Danieli naye.
Nashukuru sana. Unajua Mungu anakupatia kipawa kulingana na kazi ambayo anataka ufanye. Unapoangalia jinsi ambavyo Paulo ananena, anasema unapoingia Wakorintho wa kwanza 12:1, anasema kulingana na karama sipendi mkose kufahamu.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba inawezekana una karama ambayo umepewa kulingana na kazi ambayo Mungu anataka ufanye nini. Mimi nina karama ninayopewa kulingana na kazi ambayo Mungu anataka nifanye, na mtumishi hapa ana karama aliyopewa. Kwa hivyo unapoangalia, tutakapoendelea utashangaa kulingana na karama ambazo walipewa, kila mmoja alitumia ile karama wake kulingana na uwezo.
Na uwezo wake
Kwa hivyo Danieli, Biblia inasema kwamba alipewa ufahamu ya mambo kama maono, kwa sababu kuna kazi ambayo ilikuwa inamsubiri kulingana na mambo haya.
inamsubiri mbele. Nadhani
Haimaanishi kwamba wale wengine walidunishwa.
walikuwa walidunishwa. Ndio vile vile hata huwa tunasema vile umesoma ile Wakorintho 12 kwamba vipawa hivi vyote chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo leo mimi nikipewa uwezo wa kunena kwa lugha, mwingine apewe uwezo wa unabii, mwingine apewe uwezo wa ualimu, yote tunapewa ili mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujema.
Ujengeke. Haimaanishi kwamba yule ambaye ni nabii ama yule anayenena kwa lugha ni mkubwa zaidi wa yule ambaye pengine ni mwalimu wa watoto. Kwa hivyo wote, mwalimu wa watoto anamkuza mtu,
Kweli.
Ni kweli.
unabii anakuza kanisa.
Kweli.
Asante. Nirudi kwako mwalimu, kwa sababu Dom maswali yake mengi ameuliza tu swali, pengine unaweza washauri vijana. Anasema pengine tu vijana wanaweza fanya nini wazidi kuwa waaminifu kama Danieli?
Kitu ya kwanza tunaona Danieli ni kumtegemea, alimtegemea Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo kama kijana unataka kufaulu, lazima mambo yako yote uweke kwa Mungu, ndio utafaulu. Kwa sababu mambo yote Danieli walifanya, walikuwa wanamtegemea Mungu.
Ndio.
Yeah.
Nashukuru unapoangalia mambo hayo lazima ujue ya kwamba pale kuna kumtegemea Mungu. Kwa hivyo mambo mengine yameandikwa kwa Biblia ili kwamba yatusaidie sisi. Kama Danieli miaka 17 aliweza kusimama, inamaanisha kwamba hata nasi tuna uwezo wa kufanya nini?
Wa kusimama.
Tuna uwezo wa kusimama.
Kusimama.
Asante mwalimu. Anauliza tena swali lingine, how can we as Christians do to stand firm in great trial? Nadhani ni swali linaingiana tu na ile vijana, kwa sababu kijana Mkristo wote boti ni moja. Can our sins make others to suffer?
Kabisa.
What can we do about it? Je, dhambi yangu inaweza fanya wengine waathirike, na ni nini naweza fanya ili niepuke jambo kama hilo? Ndio swali lake la mwisho hilo.
Kweli. Nashukuru hata kabla tuende la mwisho, hiyo swali lingine pia ni muhimu. Unajua wengine wakipitia shida ama changamoto wanaona kana kwamba Mungu amemwacha.
Ndio.
Angalia kisa cha Danieli, ni huzuni. Wakina Danieli wako katika huzuni, hakuna aliye na furaha. Unaposoma Zaburi 137 inasema tutaimbaje wimbo wa nini? Wa Zayuni katika nini?
Nchi ya ugeni.
Nchi ya ugenini. Inamaanisha kwamba hakuna mtu aliyekuwa na nini? Na raha. Lakini kupitia hapo walijua kwamba hata wao wanaweza fanya nini? Wanaweza simama. Kwa hivyo hata ingawa kuna changamoto bado tunaweza fanya nini? Tunaweza simama.
Asante. Twende haraka haraka kwa sababu maswali yanazidi kumiminika. Mwalimu Wainaina, mzee wetu huyu anaitwa Manuari kutoka Marereni kule Malindi anauliza, kwani mfalme alipoagiza wapewe chakula alikuwa na makusudi ya kuwageuza tabia zao?
Kabisa mwalimu. Unajua kile unakula ndicho kinakufanya uwe mtu.
Ndio.
Ndipo tukaona walipobadilishwa majina hawako na shida na majina, lakini ilipokuja kwa chakula sasa hapo ndipo msimamo wao ulisimama. Wakasema wafanye nini? Hawakuli hicho chakula. Kwa hivyo chakula inaweza ikakubadilisha. Tena ambacho unachokula tena kinaweza kuwa ni mahubiri kwa watu wengine.
Ndio. Asante. Mchungaji Koech kutoka Eldoret anasema hivi. Yeye nadhani anaongeza ama ni swali hili. Hapo kwa chakula ndio kuna shida. Mbona wengine wanashindwa hata kutetea ulaji ambao ni kinyume na maandiko?
Nashukuru sana. Sijui kama ni swali ama ni kutoa maono.
Sijui ni swali, nadhani ametupa ni kama maoni na pia limetoka kama changamoto ile.
Kuongeza.
Lakini unajua kulingana na neno la afya, kuna jinsi ambavyo sisi tunakuwa katika imani. Na kuna mwingine labda kwa njia moja au nyingine bado ana ugumu. Lakini lazima sisi zote tujaribu tufanye nini? Tufanye kilicho chema ili kwamba tumpendeze nani?
Tumpendeze.
Tumpendeze Mungu. Kwa hivyo hata ingawaje kuna changamoto, inamaanisha kwamba kibinafsi, je, sisi wenyewe tunaweza? Na kama hatuwezi, si kuna Mungu ambaye anatuwezesha?
Asante.
Kweli.
Salamu zako zinatoka hapa Mwalimu Odondi kutoka kwa Erikson Nyamao ambaye yuko kule Dandora South.
Nimepokea.
Naona uliambia watu wa kijiji chenu leo huko kwa TV waje wote.
Nimepokea.
Nyamao ametuma salamu lakini anauliza hivi, tunaona vijana wanne wakibadilishwa majina na kupewa majina mapya.
Labda wamenikumbuka.
Mbona wakabadilishwa majina na pia hayo majina walipewa yalikuwa na maana gani? Mwalimu Wainaina, kwa ufupi tu hilo swali nadhani tumelieleza tulipokuwa tukijifunza.
Lazima wangebadilishwa majina kwa sababu mfalme alikuwa anataka ile tabia walikuwa nayo ya Kiebrania ama kule Yerusalemu ibadilike iwe ya Kibabeli. Kwa hivyo lazima angewabadilisha majina, wachukue tabia ya Kibabeli na wakae kama Wababeli.
Asante. Lucy kutoka Mpeketoni, na mwingine hapa kutoka Kirogo anaitwa Stanley pia anasema tumsalimie Mwalimu Wainaina. Wewe pia naona kumbe umemobilize watu wa kwenu. Asante nanyi. Asante. Huyu hili swali lake anauliza, nadhani hili ni la juma lililopita. Kuna mwingine hapa anasema Danieli 1:8-11 mpaka 12. The Bible mentioned Daniel for making a resolution, determination and asking for permission not to eat the king's food without mentioning his other three friends. Were they carried by Daniel's faith and trust in God? If not, why did they make personal resolution? Huu ni Benson N. Karori kutoka Oloitoktok. Anasema yeye anamuona tu Danieli akaazimia moyoni. Hawa kina Azaria, Mishaeli na Anania walikuwa wapi?
Nashukuru.
Ama Danieli alikuwa anawasemea?
Nashukuru. Najua katika kikundi kuna kwanga na msemaji. Na imaanishi kama Danieli alikuwa na msemaji, yeye ndio alikuwa na hiyo kitu inamuumiza sana.
Aha. Kwa sababu waliposimama, tukisoma 17 inasema habari za vijana wanne.
Kweli.
Haisemi habari za Danieli ambaye aliazimia.
Kweli.
Kwa hivyo umeiweka vizuri, hata haina haja kuendelea zaidi.
Kweli. Naam.
Tosha hiyo. Happy Sabbath walimu, swali kwenye vipindi ambavyo hii si yetu hii. Mwingine anauliza, mimi ni Ayubu Onyango kutoka Hazina Church. Swali ni wangapi walitekwa kutoka Yerusalemu au ni taifa yote? Nadhani tulipokuwa tukisoma Nehemia pia tulijifunza kwamba kuna wale waliobaki, si watu wote walienda Babeli.
Kweli. Walienda utumwani, kweli.
Kuna wale waliobaki pale. Kwa hivyo ndugu yetu kutoka Hazina, hilo swali nadhani ndio hivyo. Ruben kutoka Kayole, patanisho. Shukrani ya walimu kwa kuweka vizuri maneno ya Danieli. Je, tunajifunza nini katika kubadilishwa majina? Pia tunaona wakijifunza upagani, yani elimu ya kigeni. Tunajifunza nini kwa hili? Nadhani hiyo tumejibu.
Hiyo tumejibu.
Hiyo tumejibu ndugu yetu.
Mwingine anauliza, what can Christians do not to conform to the standards of the world? Mwalimu Odondi, Mkristo afanye nini ili asiwe kama mtu wa ulimwengu?
Nashukuru. Biblia iko wazi, Zaburi
19.
119:11 inaongea habari ya vijana.
Mtu wa Mungu. Ataiweka vipi njia yake kuwa sawa?
Lazima ashike neno la Mungu.
Ndio. Na aliishie kila siku.
Unajua kweli ili Kristo ashinde shetani lazima angenukuu na lazima angesimama imara na nani? Na Mungu Baba, ili kwamba apate kushinda maovu. Kwa hivyo si kwa uwezo wetu, bali ni kwa yule ambaye anatutia nini? Anatutia nguvu, tunaweza shinda mambo yote.
Asante, nadhani bado kuna dakika kama mbili hivi. David Kital, nadhani sijampata vizuri. Elder huyu anaitwa Isaac Ontiri kutoka Nyangoso. Do we have people like Daniel in the church today? Mwalimu wa Wainaina, kuna watu kama Danieli katika kanisa leo?
Wako
Anataka uhakikisho mzee wetu huyu.
Kuna watu kama Danieli, kwa sababu ukiangalia katika zile changamoto tunapitia siku hizi, kuna mtu anasimama na Mungu, anaambiwa usipofanya hii tutakufuta kazi, lakini yeye anasimama, kama nitamkosea Mungu sifanyi. Kwa hivyo wako watu wengi ambao wanasimama na Mungu.
Asante. James Nyamongo kutoka James Nyamongo Matunda kutoka Moi's Bridge anasema hii ni nyongeza, vijana hawa watatu walidhihirisha utiifu na imani yao kwa mataifa. Asante kwa yale mambo aliyofanya. Huyu anaitwa Ken kutoka Kapkoi Kitale. Hongera walimu wa Hope Channel Kenya kwa uchambuzi. Swali langu ni list ya vitu vilivyochukuliwa Babeli ilikuwemo sanduku la agano, na je, Dario alikuwa mfalme?
Nashukuru sana. Unajua unapoongea kuhusu vitu vilichukuliwa, Danieli 5 inasema kuna vyombo.
Kuna vyombo, ndio.
Danieli 1 inasema kuna vyombo. Haijaguzia sanduku la agano.
Ndio.
Kwa hivyo tuwezi iweka kama ni kitu ambacho bado haijafanya nini?
Aha.
Haijaguziwa. Dario alikuwa mfalme, lakini alikuwa mfalme wa Wamedi.
Wa Wamedi.
Kweli.
Ndio. Kwa hivyo yeye ndio alikuja baadaye.
Kweli.
Asante, na nataka tumalize walimu, kwa sababu muda umetupa kisogo. Tunashukuru watazamaji wote, kina Yusufu Nyakundi, kina John Matoka, kina Jacqueline Okinyi, kina David kutoka Kitale, pamoja na wengine wengi ambao wamezidi kutuma maswali katika kipindi hiki, lakini muda nao umetupa kisogo. Pengine tu maneno ya mwisho walimu. Kitabu hichi kinaanza kwa huzuni, lakini ukisoma katika Danieli 1:21 inasema tena Danieli huyo akadumu huko katika mwaka wa kwanza hadi mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Kweli. Kweli.
Je, kuna tumaini gani kwa mtazamaji? Maneno yenu ya mwisho tunapofunga jamvi hili
Nashukuru. Tunapoanza kuna huzuni na tunapomaliza unaona Koreshi anatajwa.
kwa sekunde 30.
Koreshi ni mfano wa Masihi. Tunapoongea kuhusu Koreshi katika kitabu cha Isaia 45:1 tunamlenga Masihi. Kwa hivyo Koreshi ni kama alileta ukombozi na yeye ndiye alitoa mwito wa kwamba Yerusalemu lazima itengenezwe tena.
Warudi.
Na
Mimi nikiongeza hiyo, mfalme ndiye alichaguliwa na Mungu ili awachilie Waisraeli, kwa sababu akaleta tumaini, Waisraeli watarudi wapi? Watarudi kwao. Kwa hivyo
Kwa hivyo
tunapomalizia tunaona kitabu imeanza na huzuni, lakini inamalizia kwa furaha, kwa sababu wako karibu kuachiliwa sasa.
natumaini. Asante. Kwa hivyo Danieli kwa udhabiti wake anakaa mpaka anakuja anashuhudia
kweli.
watu wakirudi Yerusalemu, wakitoka Babeli, mji wa machafuko, wakirudi katika mji wa Mwenyezi Mungu.
Na. Kweli.
Ndilo tumaini hilo. Nadhani nikisoma hii Danieli 1, mimi huwa naona Ufunuo 18 kwamba tokeni Babiloni enyi watu wangu.
Kweli. Babeli. Na.
Ndio Mungu anatuambia leo. Natumaini kwako mtazamaji. Huenda ikawa tumesongwa na maisha ya dunia hii, tukajipata tumeingia katika Babeli, tukajipata katika machafuko, lakini Koreshi anatajwa mwisho.
Kuna tumaini kwako, kuna tumaini kwangu, kwamba licha ya kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa machafuko, lakini tunaambiwa asubuhi njema ile Yesu atarudi na ataenda na sisi, na tutakaa mahali pasipo kilio, pasipo huzuni, nchi iliyojaa asali, nchi iliyojaa maziwa na matunda aina aina, na tutakuwa na furaha pale. Kwa hivyo jipe tumaini kutoka katika kitabu cha Danieli leo kwamba katika tuko ndani ya Babeli, lakini sisi si wa Babeli, sisi ni wa Mungu. Lazima tusimame imara, mambo ambayo Ibilisi atatutupia tusimame imara ili asitukonge. Na tutakaposimama imara, nasi pia kama Danieli tutakaa na tutasalia, na hata tutaona ujio wa Mwenyezi Mungu, tutaona ujio wa Kristo na tutakaa pamoja naye. Ndiyo tumaini langu kwako, na ndiyo tumaini ambalo nadhani walimu pia wanakupatia siku ya leo. Nadhani mpaka pale nimpatie nafasi mwalimu wetu Odondi atufungie kwa ombi ili tuweze kukamilisha kipindi hichi.
Tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako na kutufunulia mambo haya ili kwamba tujue hata nasi tunaweza simama kama wale vijana wanne. Tupatie nguvu, uwezo tunapoingia katika sabato yako takatifu. Mungu, nena nasi hata sasa na milele, katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu.
Amen.
Amina.
Asante sana walimu kwa kazi nzuri. Mungu awabariki nanyi pia mudumu mpaka Mfalme Koreshi.
Nashukuru. Asante sana.
Asante.
Asante mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo na tunakushukuru kwa kuandamana nasi. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.